Mambo vipi mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika channel yetu pendwa. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Pia utapata notifications za matukio yote ambayo tutaposti katika channel yetu. Kitu ambacho kipo katika headline sasa hivi ni Hamisa anaongelewa vibaya sana mtandaoni. Kama tunavyomjua Hamisa ni mwigizaji wa filamu, pia kwa sasa hivi ni ameonekana sana akitoa nyimbo, hivyo pia ni mwanamuziki. Sasa bwana, nikuambie kitu, mambo yametaradad huko mitandaoni, mara anaitwa na nyodo, mara au ana mashauzi, mara yuko hivi. Na nikukumbushe tu kitu, Hamisa imeingia katika wanamuziki tangu mwaka 2018 na hii ni baada ya zile timbwili timbwili ambazo zilitokea katika familia Mama Diamond Platnumz, akaamua atoe wimbo wake ule wa Madam Hero. Na kama tunavyokumbuka kama wimbo ule aliandikiwa na Foby na mwenyewe pia alikiri katika interview. Sasa baada ya pale Foby kumwandikia ule wimbo, Foby kuna siku alimDM akamtumia audio akamwambia nahitaji tufanye collab katika wimbo wangu. Kwa maelezo ya Foby akasema Hamisa alimjibu okay. Na kama tunavyofahamu kipindi kile Hamisa alikuwa ameenda nchini Marekani, mpaka tukaona kipindi kile akawa anapiga picha yuko na Mange Kimambi. Kama tunavyojua Hamisa sana ni mpenzi wa kusafiri, na hivi juzi juzi alikuwa yuko Nigeria mpaka akapiga picha anajisnap na yule bai wake yule mpya. Sasa baada ya hapo, kwa maelezo ya Foby akasema mpaka amerudi nchini Tanzania na mpaka sasa hivi hajamjibu chochote wala hajamwambia chochote. Na hii kwa maelezo ya Foby akasema Hamisa yani kama amemfanyia dharau wakati yeye ndo alimtoa kimziki. Na pia tumeona katika interview nyingine ambayo alifanyiwa Foby akauliza swali hivi, katika wewe na Hamisa Mobetto, je, mna bifu? Foby akasema hapana, sina bifu na Hamisa Mobetto, lakini kile kitendo alichomfanyia Foby, yani Hamisa Mobetto alichomfanyia kitendo cha kurudi mpaka Tanzania, asharudi wakati mtu alimDM kwa ajili ya kazi. Kama unavyojua yeye ndo alimtoa kimziki, ushaona kwa kumwandikia ule wimbo wa Madam Hero, lakini hajamjibu mpaka sasa hivi. Sasa kitendo hicho Foby ameona kama ni dharau. Kwa hiyo kwa upande wake yeye amechukulia ile ni dharau. Pia ukiachana na hilo, tumeona jana amefanyiwa interview nyingi, amefanyiwa interview Hamisa Mobetto. Wakati anafanyiwa ile interview, mara ajisnap, mara apige picha, mara ashikeshike simu, mara simu sijui haina chaji, mara hivi, mara ashikeshike nywele, yani atulii, unaona. Sasa kitendo kile watu wengi wamekichukulia kama dharau. Yaani mtu bwana yuko kwenye interview anauliza swali lakini anashika simu, anapiga picha. Hivi watu watakuchukuliaje? Na kama mnavyofahamu kwamba watu wacheleweshi, basi watu ndo wamemsema watu, mara wamuone sijui anamdharau, watu wanamsema oh, ana mashauzi, anajiona, amekuwa kimziki wakati ndo kwanza ni anaanza sifuri. Wengine mara oh, mziki ameuvamia, hawezi kuimba kwenyewe, hawezi, mara hivi, yani kila mtu ana lake, yani anamsema. Na pia tumeona hata katika pale alipoulizwa swali la Foby, yani kama ni amejibu kidharau hivi, yani basi hapo ndo maneno bwana yalipoanzia. Mimi nipende tu kukumbusha kwamba kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare ili tuende pamoja na upate notifications za matukio yote ambayo tutaposti katika channel yetu. Kwaherini.